Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hesabu za mwaka 2021 Halmashauri ya Wilaya ya Momba ilipata hati inayoridhisha kwa maana ya unqualified opinion. Pia katika mfuko wa pamoja wa afya halmashauri pia ilipata hati inayoridhisha. Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya ya Momba kwa hesabu zilizoishia 920 ilipata hati mbaya. Napenda kuwapongeza Halmashauri ya Wilaya ya Momba chini ya uongozi wako mwenyekiti. Imefanya kazi kubwa sana. Kwa maana huwa tunaona maana adverse opinion ambayo ni hati mbaya ni hati ya tatu. Kwa maana ni kwamba ukionekana kwamba angalau umejitahidi kurekebisha unaenda kwenye qualified opinion hati ya pili. Lakini wewe umeruka umeenda ya kwanza. Kwa kweli nadhani ni kwa sababu labda mmepata chachu mpya, mmepata watendaji wapya, wakuu wa idara, mkurugenzi mpya. Kwa hiyo nina uhakika.
Kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, Halmashauri ya Wilaya ya Momba imepata hati safi kwenye eneo la taarifa za fedha. Hongereni sana. Na huu ni mwaka, hongereni sana kwa kupata hati safi, sababu mmerekebisha yale mapungufu yaliyo kuwepo. Hii ni matokeo ya usimamizi mzuri uliofanywa na baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ushirikiano mzuri uliopo kati ya baraza la madiwani, kamati za kudumu za halmashauri, kamati ya fedha pamoja na uongozi wa halmashauri ya Momba. Hongereni sana. Na timu yako mnafanya kazi nzuri na matokeo ndio haya tunayaona. Kupitia mapendekezo yaliyotolewa kwa yaliyobainika wakati wa ukaguzi, halmashauri inatakiwa kutekeleza kwa usahihi na wakati na kuboresha mfumo wa ndani wa ufuatiliaji na ukaguzi ili matokeo ya kila mwaka kwenye ukaguzi yapelekee hati safi kwenye hesabu za halmashauri na uzingatiwaji wa taratibu na eneo la manunuzi. Kuhakikisha kuwa kila mkuu wa idara au kitengo anatimiza wajibu wake kwa lengo la kuzuia hoja kuanzia kwenye utekelezaji wa shughuli za ndani ya mwaka husika na kutoa ushirikiano wakati wa ukaguzi unafanyika badala ya kusubiri hoja kuandikwa na kujibu. Kuepuka hoja za kujirudia kwa kujifunzia kutokana na ukaguzi uliotangulia.
Kuangalia kila wilaya unakopita, kwa kweli unakwenda straight. Sio kiongozi unayependa kusikiliza sikiliza maneno, ni kiongozi ambaye unahitaji kuona kile ambacho kilikusudiwa na serikali. Kwa hiyo katika hilo ninakupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya, hususani hata leo umeingia Momba mapema asubuhi, umeendelea kuwepo katika kukagua miradi mbalimbali iliyopo ndani ya halmashauri yangu ya Momba. Umeifuatilia mradi mmoja baada ya mwingine. Umekwenda Msangano, umekuja kwenye jengo la utawala, umekwenda kwenye jengo la mkurugenzi, umekwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia umekwenda kwenye hospitali yetu inayojengwa ya mkoa. Hii yote ni kuonyesha ni namna gani kwa kweli uteuzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hakukosea, alipatia. Kwa kweli unautendea haki. Ninaangalia na ninafuatilia kadiri ambavyo unapiga kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unapiga kazi na tumbo lilikuwa joto joto kidogo baadhi ya watu wangu kwa tafiti zangu nilivyokuwa nazo, lakini hiki kilichoendelea hapa, asante sana. Hati inayoridhisha ndugu zangu sio jambo dogo. Unajua watu wazima kweli, unajua mimi sasa hivi nimeshaanza kuwa na mvi kidogo, alafu natujua sasa wakiwa wanatuonyesha onyesha, ona hayo, ona hayo, hata ile si ndio inakosekana kwamba sisi tunapataje yale mahati mabaya mabaya. Hebu tuendeni tujifunge mkanda, wakati unaokuja muwe wasafi kama hivi, muwe wasafi kama hivyo, muwe wasafi kama hivyo, na tuwawezeshe wakuu wetu wawe wasafi kama hivi, ili huko waseme kweli tumepeleka vyuma, wanasimamia mkoa salama. Huu mkoa ni mkubwa na kwa kweli umebarikiwa, kwa kweli umebarikiwa. Umebarikiwa kabisa mkuu wa mkoa. Tumuombee sana huyu na tumshike sana mkono ili aendelee kuvusha huu mkoa. Kwamba Wakati wote tukiwa tunakuwepo kwenye vikao vyetu vya baraza na vya kamati, kamati ya fedha na kamati za ukaguzi zilizoko ndani ya halmashauri, wote tumekuwa na malengo na nia thabiti kwamba tunapaswa kuhakikisha hatusababishi hoja kuzaliana. Tunataka hoja zote ziendelee kufungwa na zisiendelee kujitokeza, kwa sababu tunatakiwa kuendelea kusimama vilivyo, kutekeleza kila jambo kwa kuzingatia misingi ya utekelezaji, sheria za fedha, taratibu zote na miongozo ya serikali pamoja na kanuni zake.
Ukishindwa kusimamia idara yako, mimi nakushika mkono na kupeleka kwa Mheshimiwa Rasi pale. Rasi yeye atajua atakupeleka wapi, kwa sababu kila mkuu wa idara lazima asimamie idara yake, asisubiri mkurugenzi amsimamie idara yake. Kwa hiyo wanajipanga, naamini na ninawaona kuna wakuu wa idara wananipa ushirikiano mkubwa sana kiutendaji. Kuna wakuu wa idara bado wengine wako nyuma, lakini wataendelea kuvaa viatu vyao vizuri. Viatu vikiwa vikubwa itabidi wavivue hizo nafasi, wawaachie wengine ambao wana nafasi ya kuja kuleta mabadiliko Momba.
Kuwapongeza wakuu wa idara na watumishi wengine mbele yako. Hali imebadilika sana kuliko wakati nilipofika kabisa. Wakati nafika mwanzoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Katibu Tawala, zilikuwepo changamoto ndogo ndogo za watu Jumatatu kuwa safarini na Ijumaa kuwa safarini, alafu siku za kazi zinakuwa Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Mambo kama haya, kwa nini yasizalishe hoja nyingi? Kwa nini yasitupatie hati ambayo inaitwa mbaya? Lakini kwa kweli yamekuwepo mabadiliko makubwa. Watumishi wengi wamekubali hili ni eneo letu la kazi.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.